Sema kweli hata kama itakuwa ni chungu. Kwa hiyo na sisi jamani, tukiondoka hapa tumetoa maazimio ya kongamano, lakini azimio jingine ambalo tuliongeze ni kwamba sisi wenyewe tuwe sehemu ya mabadiliko ya kuona haki za wanawake tunazisimamia ipasavyo. Hilo naliomba sana. Ndugu washiriki, takbir. Na mimi sijakaa nimetoka nje ya mada. Haya, na naomba niseme jengine kwamba mada ambazo zimezungumzwa hapa kwa kweli kama tulivyoeleza awali, zote zilikuwa ni mada nzuri sana. Lakini na mimi kama ambavyo ofisa mufti ilivyovutiwa na ile mada moja, mwanamke na imani, na mimi ile mada imenivutia sana. Sijui kwa sababu ni mwanasiasa, sijui. Na niseme kwa nini mada ile imenivutia, yaani ile amani, lakini pia na ile masuala ya usawa. Na mimi nikaongeza nikasema usawa wa kijinsia. Imenivutia sana ile mada kwa sababu sasa hivi nchi yetu ya Tanzania ipo katika harakati za uchaguzi mkuu wa nchi yetu, si ndio? Tunasema uchaguzi wa dola. Na uchaguzi huu unagusa, yani unatugusa sote wa Tanzania, au sivyo? Kwa sababu sote ni raia wa Tanzania, ikiwa unakaa Zanzibar, ikiwa unakaa Tanzania bara, uchaguzi huu unatugusa kwa sababu ni wetu sisi. Kwa hiyo katika hili sasa tumezungumza mada ya amani, umuhimu wa amani kwa mwanamke wa Kiislamu kudumisha amani. Ukisha kuanza kutuliza amani ndani ya familia yako, kwa maana kuanza kwa mume wako. Nilikuwa nasikia anaambiwa kwamba sio mume anarudi nyumbani tunaweza kumfokea eh? Hey, jamani, si kina mama si wanawake wewe. Wanasema tuna vibe la peke yetu eh? Yaani unapojisikia muda mwingine ndio hivyo hivyo, watu samee tu kweli, watu sema mama wako eh? Yaani muda mwingine unawezekana ukajikuta umetafrika tu, akaingia mwenzio na yeye ukafanyaje? Ukamtafiri kisawa sawa. Kiasi kama mpaka saa nyingine unajiuliza, kwani ndo mimi au pacha wako? Ilikuwaje? Yaani inatokezea tu eh? Hayu makusudio, si ndivyo? Lakini licha yote haya basi tuendelee katika kudumisha amani ya nchi yetu. Na amani inaanza na sisi wenyewe. Anza na nafsi yako kwamba wewe dumisha amani. Anza na walio kuliani kwako, walio kushotoni kwako, walio mbele yako na walio nyuma yako. Maana kama unaishi katika mtaa, maanake kote wewe umezungukwa. Ukiwa jirani yako anahatarisha amani, wewe usiwe kumfuata, bali mhubirie katika umuhimu wa kuwa na amani katika nchi yetu. Ufu.
Kwa niaba ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, tunaupongeza uongozi wa Mahad Junaid Islami, waandaaji wa kongamano hili, kwa kuliona jambo hili kwa uzito na umuhimu wake na kwa kuwaleta wadau mbalimbali katika kuchangia mjadala huu kwa weledi na umahiri mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki wote, mada ya haki za wanawake ni mada ya kudumu inayogusa maisha ya kila siku ya jamii zetu. Katika Uislamu, mwanamke amepewa nafasi ya kipekee na heshima kubwa. Mwenyezi Mungu amewataja wanawake ndani ya Qur'ani kwa heshima, akiwapa haki zao katika familia, jamii na uchumi. Kongamano hili lina nafasi muhimu katika kufungua fikra na kujenga uelewa wa pamoja kuhusu namna bora ya kuhakikisha wanawake wanapata haki zao kwa uadilifu. Haki hizi zinajumuisha haki ya elimu, haki ya kumiliki mali, kushiriki katika uongozi kwa nafasi zao, kulindwa dhidi ya ukatili wa kijinsia na kuwa ni sehemu muhimu katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki wote, ni wajibu wetu jamii ya Kiislamu kuhakikisha tunalinda, tunathamini na kutekeleza haki hizi kwa vitendo. Mwanamke anapopewa haki yake, jamii yote inanufaika, kwani yeye ni mlezi, mjenzi na kiongozi hasa ndani ya familia. Mada zilizotolewa zimegusia maisha mazima ya mwanamke, namna Uislamu ulivyompa haki zake kinyume na dhulma alizokuwa akifanyiwa katika zama zilizopita kabla ya kuja kwa Uislamu.
Tauhida Salim Shuaib ni mhitimu wa Mahad al-Junaidi na vile vile ni mhitimu katika wa first degree katika university inaitwa Jamiat Al-Qasimia inapatikana Emirates.
Katika umiliki wa mali mwanamke kuna njia tofauti tofauti au kuna njia nyingi ambazo zinamwonyesha mwanamke uwezo wake wa kumiliki mali na katika njia ya kihalali. Miongoni mwa njia hizo, kwanza kama tunavyofahamu, ni urithi, kwamba mwanamke akipata mali yake katika mirathi, ile ni mali yake mwenyewe mwanamke. Na njia nyingine ni katika upande wa mahari. Mahari vile vile mwanamke akipatiwa, ile ni mali yake mwenyewe.
Bismillahi Rahmani Rahim. Jina langu naitwa Ukti Ghania Salum Khalfani, ni mhitimu wa Mahad Junaid Islami. Vile vile ni mwanafunzi niliyopata nafasi ya kuweza kusoma kuchukua digrii yangu katika nchi ya Morocco, Fas. Changamoto zinazowakumba wanawake katika malezi ya kileo ni nyingi kabisa, lakini tunaweza kuzizungumzia baadhi yake, ikiwemo ya kwanza, ulezi wa kipekee, na hii sana hujitokeza pale ambapo wanapogombana baina mzazi na mwenza wake au kufariki mwenza wake, basi tunamkuta mwanamke anaachiwa peke yake katika kulea jukumu hili la kuweza kulea na kumtunza mtoto na mengineyo. Changamoto nyingine anasema kazi na majukumu ya ziada. Licha ya kwamba sheria yetu ya Kiislamu imeturuhusu wanawake kufanya kazi, lakini tumekuwa tunajisahau katika kufanya kazi kwetu mpaka tunavuka muda wa zile kazi zetu, kiasi ya kwamba tunaacha mtoto nyumbani na dada wa kazi au mtu baki tu wa nje, pasi na kuchunga maadili gani ataweza kumfunza mtoto yule na mengineyo.
Naitwa Radai Abdallah Muhammad, mkazi wa Zanzibar, lakini nimetoka Komoro. Wallahi nashukuru sana tena sana tena sana tena, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnatupa changamoto zaidi ya kwamba tunahamasisha na hamasisha wazazi wenzangu kwamba zaidi ya kama mnavyosema Qur'an au Islam usema kwamba mamama ni nguzo kubwa sana, kwamba tuadilishe watoto wetu katika maadili mema ya Kiislamu. Mtoto atakapokuwa akishafika umri fulani, tunatakiwa sisi wazazi tuhimili kuwaelimisha kwa kila kukicha, kwa sababu tumeambiwa nini umu madrasa. La msingi ni kwamba mtoto wa kike hasa umweleweshe kutoka alipokuwa akishakuwa baligh, ndio pale uanze kazi ya kumwelimisha mtoto wa kike ajue jinsi gani Uislamu unavyozungumza, haki zake za kibinadamu, haki zake za kimwili, za kiwiliwili, haki zake ambazo za wazazi, na kwanza amtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kwanza amjali Mola wake na kumheshimu na kufanya haki za Kiislamu zinazotakikana.